Kwamba walinzi wanaotoa huduma zao katika majumba na malango tofauti wako katika hatari kubwa ya kuambukizwa au kusambaza virusi vya COVID-19 endapo masharti ya kujilinda hayatafuatwa kikamilifu. Mlinzi wa kawaida kuhusiana na zaidi ya watu 100 kila siku na kuwakagua na pengine pia kuwapima joto. Makori Ongechi alipitapita jijini Nairobi na kuzungumza na walinzi hao.
Ni sekta inayoibuka kuwa muhimu zaidi kwenye vita dhidi ya COVID-19. Hawa ni walinzi, lakini pia sasa wana jukumu kubwa katika udhibiti wa COVID-19.
Katika shughuli zao za kila siku, walinzi katika sekta na majumba tofauti huhusiana na watu wengi ajabu. Kuna wale wa kuingia na pia kuna wale wa kutoka, na kila mara lazima wao wakaguliwe.
Millicent Makoha ni mmoja wa walinzi anayehudumu katika mojawapo ya majumba jijini chini ya kampuni ya kibinafsi ya Wingard Services Limited. Hali ilikuwa kawaida na watu walikuwa wa kawaida kabla ya janga la Corona kutua nchini, lakini sasa hali hiyo ni tofauti. Anasema idadi ya watu wanaokumbana nao kila kuchao ni kubwa zaidi.
Kuna wenye kuna magari, kuna wenye wanakuja kwa miguu. Kama ukweli, kama ni hiyo ugonjwa, kama sisi ndio tulikuwa kwanza kupata. Wanakuja wengine maski yao hawajafunga vizuri, hawajavaa vizuri, wamevaa kwa mdomo. Sasa tambo nimuelezee avae, hapo tutakuwa tayari kama tumeguzana ama amesha sneeze maybe kohoa hiyo, na nataka kuongelesha wengine wanasema wapumui vizuri, wanataka wasongeshe chini.
Lakini karibu kila mlinzi tuliyezungumza naye anakiri na kuelezea changamoto za aina tofauti. Yamkini walinzi hawa wamekuwa wakipitia wakati mgumu kujilinda wenyewe.
Kabla hujaingia kwa nyumba, ile mama watoto niko naye naingianga na ananipatia nini sanitizer, tuko na yetu kwa nyumba. Unaosha mkono, anahakikisha zile manguo zenye umetoka naye huko. Mara nyingi anasema toa manguo hizi uweke kando, uvae nguo zingine.
Baadhi ya mashirika na kampuni za kibinafsi zikibuni mbinu tofauti kuwasaidia walinzi hawa kujiepusha na COVID-19. Kuna wale kila asubuhi lazima wakumbushwe kanuni watakazofuata, mbali na kupewa maski na vyeuzi vyao binafsi. Daktari Francis Shiyuka ambaye ni mkurugenzi wa shirika la Kenya Security Industry Association anasema utepetevu wowote katika sekta hiyo unaweza kusababisha madhara makubwa katika vita dhidi ya COVID-19.
Magonjwa ya COVID-19 imekuja na ule ambaye anapepa, ule ambaye hapepi huwezi kujua. Kwa hivyo ni kwa nia yetu sisi kulinda watu wetu, maana ni watu ambayo wako kwa front line, wanatili na public kila saa, wanakumbana na watu aina mbalimbali. If they don't know how to protect themselves against COVID, they face danger because when they go home and they meet their family members, then this will be even more.
Tayari Wizara ya Afya imeonya kuwa wahusika sharti waweke mikakati thabiti mbali na kuzingatia masharti yaliyowekwa ili kuzuia maambukizi.
So security guards are at high risk, and we keep advising them to keep the containment measures, wear your mask, wash your hands, sanitize. And as they are taking temperatures, they have advised them, don't take your temperature from the front of an individual, take that temperature from the sides.
Makori Ongechi, Runinga ya Citizen, Nairobi.